Inasema sio kwamba ninayo hapa, nilishaisoma kabla. Inasema wazi kwamba mheshimiwa diwani atatembelea kwenye eneo, lakini hatatoa ushauri wa kitaaluma. Hasa mheshimiwa mwenyekiti, hizi kanuni tunazobishania ni za kwetu wenyewe, tulitunga sisi wenyewe. Iko haja kama sheria kwa sasa imepitwa na wakati, tuiondoe ili kusudi sasa tutengeneze mfumo mwingine unaotupatia nafasi ya kutembea upya. Yaani iko namna.
Zipo, tunakubali kabisa, lakini tunasisitiza sana tutumie busara. Mheshimiwa Diwani, umesema kwenye kanuni imesema tu kwamba ukienda ukague mradi, utaalamu ule anao fulani, tumuulize mtaalamu. Lakini leo umesema eti oh, kwa mimi kijijini sasa nikienda kwenye kata na katu. Na kati una ODC. ODC unapokea taarifa, una discuss taarifa, unauliza watu. Leo unasema wewe kwamba basi ndio maana madiwani wengi hatukai kwenye kata zetu. Kama ndio tujui taarifa za kata. Ndugu yangu.
Hivi huu mradi unajibiwa hivi. Hamna kwenye kablasha. Ndio kilio cha madiwani. Sema nitaka tu wajiongoze wao yale wanaolalamikia. Kwa hiyo nimeamua kuweka sawa aina ya malalamiko yao kwamba hayo ndio malalamiko yao. Na ndio maana nimeniambia kwamba hiki tusikianze. Mimi nikaona ni pole pole. Isionekane ni maamuzi yangu. Kwa hiyo mimi niombe tu azimio likae hivyo madiwani kwamba kikao kinachokuja ili kablasha lisheheni majibu ya kila idara husika kwa mradi na miradi yote ambayo imeletwa iwe na majibu kwamba sasa huu mradi mmeleta. Humu kweli kuna changamoto, kuna taarifa za kuonyesha idadi ya watu katika kata na nini. Hiyo ni kuifahamisha halmashauri takwimu zinazoendelea kwenye kata. Lakini tunapoarrange mradi husika, changamoto husika, tunapoona hamna kitu, hakuna majibu, maanake tunajitekenya na tunacheka wenyewe. Tunataka mkurugenzi uje na majibu kwamba CMT imejadili yafuatayo. Mradi huu majibu yake ni haya, mradi huu, ili na sisi mwisho wa siku miradi ishe, majengo yaliyoezulika yaezekwe, na yanapoezekwa kama ni mapato ya ndani tujue mapato haya yanaenda kuezeka huku jengo fulani, mapato haya darasa fulani, mapato haya zahanati fulani haijamalizika, mpaka tufike mwafaka wa aina ya vikao vyetu. Yaani sio kuja kujionyesha kwamba tumekuja kwenye kikao tumemaliza, haina impact. Tunataka utatuzi wa changamoto tunazozileta. Full stop. Kwa hiyo wajumbe mmeridhika.
Taarifa. Watuambie wao kama kata wamechukua jitihada gani ili tushirikiane nao kwenye hizo jitihada zao na sisi ndio tutengeneze taarifa. Kwa hiyo taarifa itatengenezwa, itapelekwa kwenye kamati ya fedha na kamati ya fedha ndio watawasilisha taarifa kwenye baraza hili hapa. Kwa hiyo kama ulivyoelekeza ni vema kwamba imepokea bila majadiliano kama hivi. Tumepokea pasipokuwa na majadiliano kwa maana ya kanuni umeisimamia hapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo tumelipokea kwa maana ya kabrasha hili la kwanza.
La miradi umezungumzia kwamba waheshimiwa madiwani wasiende nani wasi, yani kuna confusion sasa hizi kwamba waheshimiwa madiwani wanasema waende, mkurugenzi anasema wasiende, lakini mimi nashauri kwenda watakwenda ndio, lakini hebu kanuni zifuatwe. Sisi wenyewe tunakwenda kwenye miradi, tunakuja kwenye halmashauri hapa, tukija tunaenda na wataalamu. Sisi kama mkoa hatuwezi kwenda tukasema hiki usifanye hiki, hiki usifanye hivi. Tunakwenda na wataalamu. Tunakuja kumchukua engineer hapa, engineer hapa hapa, hebu tueleweshe kuna nini hapa, mbona hiki hakijakaa sawa. Kwa hiyo tunafuata wataalamu wanasema nini. Hatuwezi, yani hatuendi kama kutoa maelekezo kwamba kazi, yani kwamba fanyeni kazi hivi, kwa nini umechanganya mchanga, umekosea. Hebu tufuate.
Kutatua matatizo ya hizo fedha na miradi iliyokusudiwa. Unajua ni kitu cha ajabu kama walivyoeleza, unaletewa fedha halafu eti imekushinda kufanya kazi. Tunakwenda mwaka unaofuata kama alivyoeleza, tunaweza tusipate hicho kitu. Niwaombe sana wataalamu wetu na madiwani, shirikianeni kuhakikisha tunapambana kutatua changamoto za wananchi wetu, kwa sababu tatizo lilikuwa ni fedha na fedha zimefika. Itakuwa ni jambo la ajabu sana, haitofurahisha na halitofanana. Lakini jambo
Tu ambacho tumehitilafiana, lakini wale wote ambao wanashiriki vizuri katika miradi, hata miradi yao iko vizuri, sitaki kutaja kwa majina, lakini ushiriki wako unasaidia hata miradi kwenda kwa haraka. Hivi kweli mifuko ya simenti imeibiwa na umeambiwa diwani, jamani, kuna nani, kuna mifuko inapita hapa.
Usiangalie unakuja kuuliza tunasikia mifuko 10 imeibiwa. Haiwezekani. Hebu tushiriki kile kipengele cha kitaalamu. Hata mimi mwenyewe nikienda huwa naenda na wataalamu. Kama ni mtaalamu namuuliza hapa pakoje, ananieleza. Sasa hata nikitoa maamuzi bomoa hapa, lakini mtaalamu ameshanielekeza na ameshanieleza, labda kulikuwa na doubt na kadhalika. Lakini hatukatazwi kushiriki kwenye maendeleo. Hebu tushiriki, tuhamasishe wananchi, tuwe na sisi mstari wa mbele katika maendeleo ya miundombinu na shughuli zingine zote za kiuchumi. Basi mimi ni.